Mtazamaji wa Kusaga TV, mimi naitwa Franz Tesha na hapa nipo katika dampo linalohifadhia taka zote katikati mwa jiji la Arusha na ni katika soko la Kilombero nambari 68, lakini pia katika stendi ya Kilombero ya daladala. Asubuhi ya leo hii taharuki ilitanda katika eneo hili baada ya kichanga kinachokadiriwa kuwa na miezi 7, 6 hadi 8 kukutwa kimetupwa katika dampo hili la kuhifadhia taka. Ni baada ya wale wanaochukua taka, vijana wale katika kuchambua taka hizi ziende wapi na hizi zikae wapi, katika mfuko mmoja wa kuwekea mkate alionekana kichanga hicho kikiwa tayari kimeshafariki dunia. Baadaye wale wazoa taka walishangaa na kuanza kutoa taarifa kwa uongozi wa soko, baadaye uongozi wa mtaa na baadaye kata. Wananchi walifurika katika eneo hili kuangalia nini ambacho kimejiri, lakini wengi walizungumza na kusema kwamba wamelaani pakubwa tukio kama hili, na sio mara ya kwanza kutokea katika maeneo mbalimbali hapa mkoani Arusha. Lakini kubwa zaidi, viongozi wa mtaa pamoja na kata walizungumza na kukemea vikali na kudai kwamba licha ya kuendelea kutoa elimu, lakini matukio kama haya yamekuwa yakiendelea kutokea kila siku. Utamsikia diwani, utamsikia mwenyekiti wa mtaa, lakini pia utasikia wananchi wenyewe walikuwa katika eneo hili wakizungumzia tukio hili. Utamsikia ambaye alihusika pakubwa katika kugundua kichanga hichi ambaye ni mbeba taka. Yote hayo utapata ndani ya Kusaga TV mubashara kabisa. Mimi naitwa Franz Tesha.
Mimi naitwa Jamhuri. Sasa mimi kama mimi si nani lokota chakula cha mifugo hapa. Kama unavyoona kama tukutana nayo kwa siku ya leo. Kwa siku ya leo tumeenda kutoa taarifa kwa mwenyekiti hapa sokoni, ndo kaleta nani hapa.
Labda ilikuwaje mpaka mtoto akaonekana?
Katika kuangalia huku ndani, mifuko tunachukua chakula kama ni maganda, sasa angalia tumetupa, lakini tukakutana na mtoto.
Umemuona labda aliyemtupa alimtupa kama mazingira?
Hatujamuona karibu kumtupa.
Mtoto mwenyewe alikuwa mazingira gani?
Alikuwa kwenye mfuko.
Moto ambazo tunapitia hapa, tunaweza tukasema kwamba wakina mama wote tutue imara na tuwe strong.
Ni tukio gani ambalo ulishawahi kupata kwenye taka kama hili?
Nataka kama watoto, mbwa, kila kitu tunaokota, paka na paka tunatukuta huku dampo. Ni tukio wenyewe tumefanya kushtukiza tu, maana tulikuwa tujui, tulikuwa tunapanda huku juu, tunachukua takataka, kuchukua vyakula vya ng'ombe, then tunatupa ni mkokoteni hapo nje. Basi tukakuta huyo mtoto, tukaweka hapo hapo dampo, mwenyekiti akaja, tukamuita mwenyekiti, ikawa basi.
Naumia sana. Kwa hiyo aliyemtupa huyu mtoto naomba alaaniwe mpaka siku yake. Naumia sana kwa kitendo alichokifanya. Bora angezaa angepeleka kituo cha yatima mtoto akaweza kulelewa, au angetelekeza kwa mtu yoyote. Ila naumia sana kwa kitendo alichokifanya.
Lakini matukio kama haya tumekuwa tukiripoti sana Sunrise Radio, Kusaga TV, lakini bado wanatupa. Unafikiri maoni kama mnatoaga mara nyingi sana kama wangepeleka mtoto yatima na nini, lakini bado mbona wanafanya?
Itakuwa ni changamoto ya maisha, labda kwa mfano yeye ameona maisha ni magumu akaamua kutoa na kukitupa kiumbe ambayo hakina hatia. Ila mimi kwenye nafsi yangu naumia sana. Mimi mwenyewe nilitelekezwa na mwanaume nikiwa na mimba. Ila namshukuru Mungu mpaka leo mtoto wangu ana miaka 15. Nimemlea, pia ndugu zangu amenisaidia. Naumia sana kwa kitendo alichokifanya. Ndio.
Pole sana, usilie.
Asante.
Ukipata fursa ya kukutana na huyo mama aliyefanya hivi utamshaurije?
Sijui ningemfanya nini, maana naumia sana kwa kitendo alichokifanya. Naumia. Naumia sana.
Kina mama kama hawa labda akibainika, unafikiri adhabu gani wapewe?
Wachukuliwe hatua kwa wajibu wa sheria, waweze kuadhibiwa.
Unafikiri kuna shida katika viongozi wetu wa dini labda na mashehe na kadhalika katika kuelimisha mabinti na vijana katika kutenda makosa kama haya?
Nashindwa hata niseme nini. Itakuwa ni changamoto ya maisha, lakini kitendo alichokifanya kweli sijafurahiwa nacho.
Pole sana.
Asante.
Unaitwa nani?
Naitwa Neema Emmanuel.
Pole.
Ndio maana katupa. Alimkataa huyu dada.
Ndio maana akaamua uamuzi wa kuua. Esingeua, engepeleka kanisani au msikitini, asaidike, awe rais wa kesho.
Hebu tuambie kwanza tukio likoje?
Hao vijana wanaokota matakataka ndio wamemwona huyo kijana. Hao vijana wetu wanaokota maganda ya mbuzi, ya ng'ombe, ndio asubuhi wakaona, wakaita sasa viongozi. Bado sisi tujaona kwamba wao ndio wameona kweli ni mtoto. Hatujajua ni wa kiume au ni wa kike. Tunaomba kwamba afunguliwe tuweze kujua.
Wewe ni mfanyabiashara eneo hili?
Fanya biashara wanauza ndizi Kilombero namba 68 kwa Mama Samia.
Anayetupaga taka hapa ni wafanyabiashara pekee, hata kuna mtu nje analeta taka?
Hey, taka zinatoka mbalimbali, sehemu mbalimbali. Hapa kwa Mama Samia na kule Kilombero ndani.
Fiali.
Taarifa hii ulipata ukiwa wapi?
Nikiwa hapa hapa, nimekuja sasa hivi hapa. Jamani, mwanamke aliyotupa huyo mtoto. Jamani, yani anatusikitisha sana sisi wanawake. Maana huyo angekuwa rais wa kesho au dokta. Siku zote mwanamume halei mtoto, hata siku hii, hata uwe unamsaidiaje. Mwanamke ndio anayelea, ndio kichwa cha nyumba. Mwanamke ndio kichwa cha nyumba jamani. Siku zote sio mwanamume. Usitupe mtoto. Malaika wote usimtupe. Utalaniwa mara 70 malaika huyo hapo. Kweli.
Labda kwa kukadiria alikuwa na umri gani huyu mtoto?
Yaani mtoto ni mdogo, sijamuona hivi. Nimekuta amefunikwa. Ila hilo inaniuma sana. Maana mimi mwenyewe nimezika wawili. Wa 2018 na 2020. Yaani hilo inaniuma sana kumuona malaika hapo amelala. Kweli.
Unawaambia kina mama wenzako nini?
Jamani ndugu zangu, msitupe watoto. Watoto ni rahisi wa kesho au ni dokta. Ndugu zangu, msitoe mimba mkatupa. Na ukizaa mtoto wako ukiona umeshindwa, basi kaweke mlangoni kwa mtu amchukue. Kuna wenzetu wengine ni wagumba, hawana watoto hata mmoja. Na wifi yangu mimi ana miaka 50, hajawahi kubahatika mtoto mpaka sasa hivi ninavyoona hivi. Hana mtoto hata mmoja. Roho inaniuma sana. Kuliko yani unazaa, unajifungua, unaenda hospitali. Uchungu jamani, uchungu. Unaumwa uchungu mpaka unaomba ardhi ipasuke. Alafu unakuja kutupa mtoto. Jamani hiyo haiswihi.
Mbona kama una uchungu sana mpaka unalia?
Be.
Mbona una uchungu sana mpaka machozi?
Na uchungu sana maana mimi nimezika 2018 na 2020. Na uchungu sana kumwona huyo mtoto hapa.
Jisikia vibaya sana. Kwanza Mungu atusamee kutokana na dhambi iliyokwenda kufanywa. Na pia roho inaniuma sana kuona mtoto mdogo kiasi hicho ametupwa. Wanawake tujitahidi tuzuie mimba isiingie, sio tunaacha mimba iingie alafu tunapata kutupa watoto. Haifai kutupa mtoto. Nimeumia sana.
Mfano unafikiri ni kipi ambacho kinasababisha wasizuie kabla ya kuingia?
Ni uzembe ndio inayosababisha mtu abebe mimba na kuua mtoto kama hivyo alivyoua hapo. Ni ameua. Angezuia mimba isipate kuingia ili asipate mtoto wa kutupa. Kama ana mpango wa kubeba mimba asibebe mimba. Kwa nini abebe mimba alafu kisha atupe mtoto? Haifai kubeba mimba na mimba zisizotarajiwa, au iwe kama labda ni mimba aelewi ni ya nani, labda mwanaume amemshindikiza kutoa. Haifai kusikiliza ushauri wa mtu. Ameamua kubeba mtu mimba azae. Kama hajaamua kubeba mimba asizae. Kwa nini azae mtoto atupe? Mimi kwanza nimetamani nimjue ni nani aliyotupa huyo mtoto.
Labda ili soko kila mtu anapita hapo, unafikiri aliyetupa ni wa mbali na hapa?
Inawezekana akawa ni wa mbali na akawa ni wa karibu pia.
Kwa ujumla, wewe ni binti mdogo, unawaambiaje wenzako?
Na washauri wasibebe mimba na kutupa watoto, wazuie mimba zisiingie. Kwa sababu mimi sio binti mdogo, mimi nina watoto. Nimeumia sana.
Kuna wanaume ambao wanasababisha hizi mimba wakati fulani na wenyewe pia wachukue tahadhari katika kukutana na mwanamke.
Wanaume nao ni changamoto, tuseme wanaume nao ndo wanasababisha watoto kutupwa kama hivyo. Unakuta wamegombana labda matumizi nini, mwanamke akaamua kuchukulia hasira kisha akatupa mtoto.
Mimi nasemaje hivi? Yaani mtu anabeba mimba kweli, tayari amejiandaa kwa ajili ya kuzaa mtoto. Unaona eh? Kwa hiyo inapofikia mahali unatupa mtoto, hii hali inakuwa sio sawa. Kwa sababu gani? Mimi ningejizungumza kama binafsi sasa hivi hapa, mume wangu na mke wangu. Karibia miaka 10 sijapata mtoto. Lakini naomba Mungu mpate nini? Mpate mtoto. Sasa hivi nafanya tu kama hichi mtu anazaa mtoto, alafu anamtupaje? Kuna watu wengine wale mpaka kwa waganga, kwa washirikina, wafanya kile jambo wapate watoto, alafu unatupa mtoto. Je, ikiwa kama ndio huyo mtoto wako ndio huyo yule uliopata ndio wa mwisho, huna mwingine. Mwisho utakuja kujutia tena.
Kwa hiyo Mungu anapokupa kile kiumbe chako, mimi ni Muislamu. Kwa hiyo kwa maandiko tu, Mungu anapokupa kile kiumbe chako, anajua kitaishije, anajua utamleleaje. Sio kwamba eti ukizaa mtoto ndio utaweza kumlelea. Kuna watu wamezaliwa katika maisha magumu, lakini leo hiyo wamekuwa. Ni kwamba huu ni uoga tu wa maisha na ni uzembe na imani pia hana. Na pia hana ile hofu ya Mungu. Kwa hiyo unapokuwa na mtoto unavyomzaa, tayari Mungu ashakuandikia riziki yako kwamba itakuwaje, ataishije. Hiyo ndio kitu ambacho kipo. Kwa hiyo mtu kama amepata ujauzito, bahati mbaya kama bahati mbaya wanavyosemaga wenyewe, wewe jifungule mtoto, hata bora uwe taomba omba, lakini mtoto akue na atakuwa kwa uwezo wa Mungu tu. Kwa hiyo kwa yangu ni hayo tu ndugu yangu. Mimi roho imeniuma sasa, sijapendezwa na hiki kitu kilichotokea kweli.
Wewe ni kama baba una miaka 10 sasa hivi hujapata mtoto.
Sijapata mtoto kweli miaka 10.
Limekuma kwa kiasi gani? Unatamani mtoto angepewa wewe?
Yaani kwa kweli mimi natamani hata kama udada angeniletea toka mimi mchukue mtoto, wala hivi ningemchukua kweli. Au nimekaa kweli muda mrefu miaka 10 sasa sina mtoto. Na kama hospitalini huku na huku, lakini bado Mungu hajanijalia, lakini ambao Mungu anijalie pia katika hili. Kwa hiyo mimi ninavyoona mtu anafanya kitu kama hichi, roho inaniuma kweli sana. Au watu tunahangaika tuna watoto sisi wengine. Au umepata Mungu amekujalia umepata riziki kama hiyo unaitupa, sio kitu ambacho ni cha sawa kweli. Haipendezi.
Okay. Vijana wengine mnaweza mkatajwa kwamba nyinyi ndio chanzo cha kuwapa ujauzito kiholela. Unasemaje?
Kwa hiyo ni changamoto kwa kweli. Itakuwa ni changamoto kabisa. Kwa sisi vijana ambao tunatupa watoto namna hiyo, tunaomba tujirekebishe kabisa yani.
Una mke?
Hapana.
Una mchumba?
Ndio.
Labda huwa mkikutanaga unachukua tahadhari gani usije kumpa ujauzito kama hivi?
Tunatumia kinga tu.
Wewe unashauri vijana wenzako?
Tunashauri kwamba tupate elimu ambayo inatufundisha vizuri kabisa ili tupate kuelewa vizuri jinsi ya kulea watoto, familia.
Kwa tukio hili binafsi wewe limekuma kiasi gani?
Inauma kwa kweli, kwa sababu ukiangalia jinsi wanawake wanavyotupa watoto namna hii ni kwamba wanaume nao penda hawajitumi kabisa.
Naitwa Bakari Mwaimu, mwenyekiti wa soko namba 68. Ndugu mwandishi wa habari, kama unavyoona soko langu liko hapa karibu na pana tanki la mataka ambalo huwa tunachukua taka hapa tunaleta hapo kwa niaba ya kupeleka dampo. Lakini majira saa 3 kama dakika 5 vijana ambao wanafanya kazi eneo hili hapa walinifuata kama mwenyekiti na kunieleza, mwenyekiti, kuna mtoto ametupwa. Basi baada ya kunieleza kama kuna mtoto ametupwa, nikajaribu kufanya utaratibu kumpigia mtendaji, piga polisi kituo cha Kilombero hapo ndani na kupigia na viongozi mbalimbali ili waweze kufika kuweza kujua nini swala, nini kitaendelea baada kwa mtoto ametupwa hapo. Kwa kweli mimi kama mwenyekiti wa soko namba 68 hichi kitu sikipendi na ni kitu sio kizuri, kwa sababu hata kama mama labda aiza umepewa ujauzito katika njia ambazo mwenyewe hukutarajia, basi ilikuwa inapendeza ungejaribu kama ulivyokuwa umeona kwamba umebeba mimba na tayari baada ya kupata mimba umeona kwamba tayari labda mzazi wa kiume ambaye amekupa ujauzito hayuko na wewe, basi ungeweza kujaribu kwenda mazingira mazuri ili uweze kumlea mtoto wako. Lakini kwa kitendo alichofanya na kweli sikipendi sana kama mwenyekiti wa soko, na endapo nitabaini kama ndani ya soko langu kuna mtu amehusika kwa swala kama hilo, kweli nitajaribu kushirikiana na serikali kumchukulia hatua kali ili ifundishe kwa wengine.
Labda mtoto alipatikana kwenye mazingira gani, alikuwa kwenye nini?
Mtoto alikuwa kwenye mfuko huu ambao ni wa lambo ambao ni lambo ya mkate, ambao ni mfuko wa mkate, amemfunga ndani akamtupia kwenye kontena. Wale vijana ambao wanafanya usafi baada ya kuwa wanachukua taka kuweka ndani, huwa wanakimbiliaga kijua kuna vitu ambavyo labda wanaweza wakaokota, labda chupa, labda aiza vitu mbalimbali. Kuja kufunua wakakuta kuna mtoto mchanga ndani, ndio wakaweza kuniita mimi kwa ustaarabu, nikamtoa mtoto yule pale ndani kwenye kontena, nikaweka hapo chini kwa lengo la kwamba tuweze kusubiri utaratibu mwingine ambao utafuata.
Wewe ulimshuhudia, labda anakadiriwa kuwa na miezi mingapi?
Huyu mtoto ni kama kwenye miezi kuanzia 6 kwenda mbele, na ni mtoto wa kiume. Ni mtoto wa kiume
Katika dampo hili la soko, wewe ni mwenyekiti wa hapa, kina nani wanaotupaga taka?
ambao wanatupa taka. Kwa kweli, ndugu mwandishi wa habari, eneo hili liko kama unavyoona ni eneo ambalo kuna aisi ambao pia wanafanya kazi zao hapa hapa ndani nao wanahusika na hili container. Kuna soko namba 68, kuna wauza matunda kule, wao wote tunatupa eneo hili hapa. Kwa hiyo kwa wastani ni sehemu tatu ambayo wote tunategemea container hili hapa. Watu wa aisi wakija na mataka yao wanatupa hapo. Namba 68 kama soko langu tunatupa hapo. Kwenye matunda pale juu nao wanatupa hapo. Kwa hiyo kwa kweli ni kulani kitendo kama hichi sio kizuri kwa kweli.
Ipi nafasi ya viongozi wa dini katika kukemea matukio kama haya?
Mimi nadhani tukaenda kwenye misikitini, tukaenda kanisani, wanakemea sana. Ila ni wanadamu ambao tumezaliwa, kila mmoja ana akili yake ambayo mwenyewe anaona kwamba labda ile ameona amefanya zuri, lakini kiwastani kwa kweli kama umeweza kumtupa mwanadamu hapa, basi nawe kule mbeleni utakutana na cha kwako nawe mwenyewe pia.
Unaambia nini wafanyabiashara, labda kama kuna ambaye anahusika katika hili?
Kwa kweli mimi naomba wafanyabiashara namba 68, mimi kama mwenyekiti wa soko, kwa kweli hichi kitendo tujaribu kuangalia. Hichi kitendo sio kizuri na hakipendezi, hakipendezi kwa kweli. Kwa sababu kama unamtupa mwanadamu hapa kwenye kontena la taka, sidhani kama labda afadhali hata ungeenda hospitali kule ukajaribu kuomba hata msaada kwa hospitali ungeweza kusaidiwa. Wangapi wanakuwa wanabeba mimba hawajui baba zao, wakienda kwa hospitali wanajaribu kupata msaada. Serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inaongozwa na Mama Samia Suluhu Hassan, kwa kweli ni serikali ambayo ukiomba wanakusaidia. Sasa sidhani kama huyu binti, nadhani hana akili vizuri, hana akili vizuri. Na naomba serikali ijaribu kuchunguza, ikimpata mtu kama huyu imchukulie hatua kali.
Labda matukio kama haya ni mara ngapi kutokea?
Eneo langu la soko hapa ndo tukio la kwanza, halijawahi kutokea. Ni tukio la kwanza ambalo ndo limejitokeza sasa hivi, na sidhani kwamba labda changamoto iliyokuwepo sana kama nilivyokueleza ndugu mwandishi wa habari ni kuhusu ice, nao wanategemea kumwaga mataka yao hapa. Watu wa matunda wanamwaga taka zao hapa. Namba 68 wanamwaga mataka yao hapa. Sasa siwezi kuelewa ni kundi lipi kati yao matatu moja ambalo limehusika na hilo swala.
Majina naitwa Fatuma Hassan Ababa, mimi ni mwenyekiti wa mtaa wa Majengo, wa serikali za mtaa wa Majengo.
Hebu tuelezee kidogo mwenyekiti.
Mimi nimepigiwa tu simu kuwa kuna mtoto ametupwa hapo. Kwa hiyo nimekuja sasa hivi nikamkuta kweli mtoto mchanga hapo amelazwa chini. Kwa hiyo sijui kilichotokea na sijui nani alimtupa. Kwa hiyo mi naona hili ni kosa kubwa la jinai. Hawa wasichana wanatakiwa waelimishwe nini maana ya kuwa na mtoto, nini faida ya mtoto, na wajitahidi kutokufanya maovu kama haya. Kama unaona hutaki kuzaa, ni bora usizae kuliko kumtupa kiumbe. Mimi nimeona ni udhalili mkubwa. Dini haitaki, serikali haitaki, na sisi pia wazazi hatutaki. Kwa hiyo sina mengi ya kusema kwa sababu mtoto ameshachukuliwa kwenda kustiriwa.
Mtoto ni wa jinsia gani?
Jinsia nimesikia wa kiume.
Na anakadiriwa kuwa na miezi mingapi?
Nimesikia kama minane. Huyu anaonekana amezaliwa kabla ya siku. Kwa hiyo ina maana huyu labda alikunywa dawa atoe accidentally ikamtokea akaja kujifungulia hapa. Kwa hiyo zoezi hili nafikiri tulifuatilie kwa makini, au wasichana waelimishwe, wajue haya mambo mabaya ni dhambi kubwa ya mauti.
Anayeelimisha sana nani mwenye jukumu hilo?
Elimisha ni sisi pia, sisi wa serikali za mtaa huwa tunatembeaga mitaa hadi mitaa kuwaelimisha. Mimi pia ni kiongozi wa dini, mimi ni mwenyekiti wa jumuiya ya kina mama ya Kiislamu mkoa wa Arusha. Huwa tunatoaga mafunzo ya aina hii kila mara, tunatembea wilaya zote kuwaelimisha hizi rika ndogo ndogo.
Mnaelimisha lakini bado wanafanya. Unafikiri sana nini kifanyike tena?
Bado anafanya sasa, sijui cha kufanya, labda serikali ingilie ndani kuona ifanyike nini, kwa sababu sisi tukipita kuwaelimisha tunafikiri watafata, lakini hawafati. Sijui ni stress za maisha, sijui labda wanaume wanawakataa au vipi, labda na akina baba pia waelimishwe. Kabla ya kumpa mimba mtu mwangalie ni mtu wa rika gani, mtu wa namna gani, kwa sababu saa nyingine wanafanyaga bila kutegemea. Labda watumie precautions kuliko taharuki imetushika si wote. Sisi kama wazazi au kama ni mjukuu amefanya kitu kama hicho, ni kitu kibaya sana.
Naitwa Agustino Matemu, diwani wa kata ya Levolosi. Ni matukio ambayo yanaendelea kwa miaka ya leo. Tukiangalia kizazi chetu, kizazi kimeharibika. Vijana wamekuwa waovu siku hizi, vijana wanaelimishwa hawaelimiki. Tumeona mtoto ameletwa ametupwa kwenye jalala hili. Ni mtoto ambaye ni premature, ni mtoto wa kiume ambaye hajafikia umri wake. Lakini kwetu sisi kama jamii na kama kiongozi wa eneo hili kama diwani, hatujapendezwa na jinsi matukio yanavyotokea sasa hivi. Kwa kweli katika jamii yetu tunakumbwa na mikasa kama hii. Vijana unaona walivyo hapa, wengi wanaumizwa na matukio kama haya, kina mama wanaumia. Lakini kati ya jamii yetu wako watu waovu siku zote, hawakosekani, lazima yatokee. Lakini sisi tunaomba wafuate maadili ya dini, wafuate maadili ya wazazi. Watu wanakengeuka sasa hivi, hawamsikilizi tena, hawatasikilizi maadili ya dini, hawaendi makanisani, hawaendi misikitini, watu wamebadilika.
Naitwa Swaleh Omari, ni kijana wa ulinzi shirikishi mtaa wa Majengo kapa kata ya Levolosi, ambao tuko mara nyingi katika maeneo ya stendi. Huwa sisi tunafanya kazi usiku na mchana kutokana na mazingira ya kata yetu. Ni kata kubwa ambayo inapokea watu tofauti tofauti. Leo mida hii ya asubuhi tulipata taarifa kuna mtoto ametupwa katika eneo hili la dampo hapa la soko namba 64, na sisi tukafika kwa wakati, tukawasiliana na ofisi zetu za serikali za mtaa kushirikiana na viongozi wa soko namba 68, tukapiga simu kituoni ili tuweze kuondolewa Hii tafrani ambayo ilitokea hapa na kuendelea, mambo mengine yaendelee. Sisi kwa ushauri wetu tunawashauri vijana wenzetu, kina mama, kina baba ambao tunaingia katika mahusiano, tuwe tunajiangalia na kujidhatiti ili tujue wakati tunaenda kutafuta kitu ambacho kimepangwa katika mahusiano, tuwe na kutumia akili ili tuepushe hizi tafashi ndogo ndogo ambazo zinatokea.
Wewe umemwona kwa haraka, ana umri gani na ameanza kutoa nywele na nini?
Yule mtoto kwa haraka haraka ninavyomuona, kama ni mkubwa sana anaweza akawa ni mtoto wa siku 2 au siku 3. Na hilo tukio linaweza likawa limetokea ni mishale ya jana usiku. Kwa maana asubuhi mapema huwa kuna vijana wa usafi ambao wanaweza kulishika ili dampo lao ili kuweza kuweka mazingira safi. Wanakuwa wanawahi mapema sana. Kama ingekuwa ni tukio ambalo labda limetokea leo asubuhi, wenyewe wangeweza kuliona, lakini baada wenyewe kulishika dampo lao ndo wameona na kutoa taarifa na serikali imechukua hatua.
Kubwa kiasi gani?
Ni mkuu, yani yule mtoto ni amezaliwa kwa miezi 9 kabisa. Ni mtoto ambao ameshakamilika. Sio kama ni mtoto ambao bado alikuwa hajakamilika, ni mtoto ambao ameshakamilika kuzaliwa.
Mama Hatibu, mkazi wa nani wa CCM nani magorofani hapa bwana. Sio wasichana na mabinti wote hali moja, kwa sababu wanadanganyana. Wakishadanganyana wanapeana uzuri, yani wakikutana uzuri, binti mimi sina shida, nitakulea ukiwa hivi, nitakulea hivi na hivi. Hata mimi mwenyewe imenikuta sasa hivi, binti yangu alipendwa na kijana mpaka amefunga ndoa juzi hapa mwezi wa 7 ndo amefunga ndoa. Sasa hivi yule kijana anakwepa bila binti yangu kumshauri shauri, angekuwa naye angeingia matatani, lakini namshauri kila siku, nampa sala. Kijana anamwambia mimba hiyo imeingiaje ingiaje, mimi sijatarajia, niambie kama sina roho ngumu mzazi, msichana si anaenda kutoa eh? Vijana wanachangia, wanawapenda mabinti yetu akiwa kwao, kavaa sketi kaminya, kapaka mafuta kapendeza, kisikisi zinakuwa nyingi barabarani. Akishapata ujauzito anamwambia mimi siko, kamuuliza Asumani, mimi Bakari, kamuuliza Asumani, mimba umeipataje pataje? Binti sasa akifikiria kwetu fukara, eh? Kwetu maskini, hii mimba nitaileaje? Anaamua kutoa. Anaamua kutoa, lakini vishawishi wanaume sasa hivi majitu watu. Mtoto alikuwa hajafika miezi 9, alikuwa miezi 7 yule. Kadogo sana wa miezi 7.
Sasa una ushauri gani kwa hawa wanaume?
Wanaume na mabinti yetu wasikubali mabinti kudanganyika na hawa vijana wa sasa hivi. Vijana wa sasa hivi ni manyoka, sio wanaume, sio wanaume, sio wanaume. Wanampenda binti akivunja sketi yake. Ndio washauri wakubwa hawa, ndio binti anakuwa na hasira. Unajua wale hasira zake sasa hivi ana roho hizi mbili. Ana roho mbili pale aliponi. Nyingine namshauri acha, nyingine namshauri peleka. Sasa anachukua uamuzi wa kupeleka, basi nikafe yote moja kwa moja nisionekane. Lakini chanzo ni vijana wetu hawajakaa mkao.
Wasipende kutupa watoto. Yaani bora mtu azae amlee ule mtoto, kwa sababu hawezi jua ule mtoto atakuwa nani, atakuja kumsaidia kwa njia gani. Kwa sababu ukiangalia sisi wanawake asilimia kubwa ndio tunalea familia zetu. Unaweza ukawa una baba ndani, lakini yule baba hana kipato. Wewe mwanamke ukiparangana unaweza kuelea familia yako na kumtunza yule mtoto wako na akakua. Yaani nawashauri tu wanawake wenzangu, wa mama wenzangu, kwa kweli tusitupe watoto, maana laana hii inatutesa kila siku. Na ndio maana magonjwa hayaishi, kwa sababu Mungu anatuadhibu kwa dhambi za kutupa watoto. Yaani Mungu anatuadhibu kwa kosa la kutupa watoto. Ndio maana magonjwa hayaishi. Yaani ninachoomba tu, yaani mimi naomba wanawake wenzangu waache kabisa kutupa watoto. Yaani hebu tumrudie Mungu. Umeamua kupata mwenzi, hebu mchunguze mara mbili mara tatu, maana kinga zipo. Mchunguze, je, huyu nikipata kabla hujabeba, hebu mshirikishe, hebu mwambie mwenzangu, hebu na mimba. Ukimtesti pale kabla hujaibeba utamuelewa huyu, je, ana uhitaji au hana uhitaji. Ukiona waelekei, haina haja kumbebea ujauzito. Wewe endelea kuishi naye tu hivyo hivyo, maisha yaendelee.